Wanamfanyia vitimbi na njama za kufanya Muhammad ahame pale na nafasi ya uongozi wachukue wenyewe wazaliwa. Lakini Mwenyezi Mungu anawaambia linalotegemewa kwenu kama nyinyi mtapata nafasi hii, hamuitaki kwa kheri, hamtaki kufanya haki na uadilifu, hamtosimamia dini ya Mwenyezi Mungu, ila mtakachokitenda antufsidu fil ardi, ni kufanya ufisadi tu katika ardhi, watuqati'u arhamakum, na kukata nasabu zenu. Yani watu hawaangalii udugu wala hawaangalii maslahi ya watu wanyonge wala hawaangalii maslahi ya dini, ila wataangalia maslahi yao wenyewe binafsi na wajifakharishie madaraka walionayo. Aya hizi zina mafunzo kwa waumini ya masala ya jihadi. Na jihadi ni somo ambalo hili neno likitajwa tu mbele ya watu wa kileo wanaona huu ni ukorofi. Wanahesabu jihadi ni tabia ya Waislamu kuchukua silaha wakafanya hujuma, wakadhuru watu, wakaua watu. Hili ndo wanalolielewa wapinzani wa Uislamu. Lakini jihadi ni somo pana, ni jitihada zinazofanywa na waumini ya kulinda, jitihada ya kulinda dini yao, kuimarisha utu wao, salama ya nafsi zao, na pia wapate kujenga na kutukuza heshima ya Mola wao. Kwa hiyo mipango mingi inajumuisha neno hili moja la jihadi. Wanawachuoni wameigawa jihadi katika sehemu tano muhimu, yaani mchanganyiko wa mambo matano haya yakishughulikiwa ndio yanakuwa yakafanya hiyo jihadi, na lengo lake ni moja tu la kuhakikisha dini ya Mwenyezi Mungu ndicho kitu kinachothaminiwa zaidi kuliko mipango mingine. Alikuja mtu mmoja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza, ya Rasulallahi, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, rajulun yuqatilu shaja'atan wa rajulun yuqatilu hamiyatan wa rajulun yuqatilu shaja'atan wa rajulun yuqatilu hamiyatan wa rajulun yuqatilu riya. Au mtu anapigana vita lakini madhumuni yake ni kuonyesha ushujaa alionao, ujasiri katika mapigano. Na kuna mtu anapigana kwa ajili ya kujilinda, anajidefend mwenyewe nafsi yake. Kwa hiyo ujuzi wake wote alionao anauonyesha dhidi ya adui ili yeye asalimike, asije akapata mashambulizi. Na kuna mtu ambaye anapigana kwa ajili ya kulinda heshima ya mji wake na watu wake. Suala likaja, ayuhum fi sabilillahi, yupi katika hawa watatu anakuwa yuko katika kupigania dini ya Mwenyezi Mungu? Yupi anapata radhi ya Mwenyezi Mungu? Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuliwafiki hata moja katika hayo matatu, akatoa jawabu nje ya hayo maswali matatu aliyoulizwa. Jawabu ya Mtume ikaja, man yuqatilu, mtu anayepigana, litakuna kalimatullahi hiya al-ulya wa kalimatu alladhina kafaru sufla fahuwa fi sabilillah. Mtu yoyote anayepigana ili madhumuni yake neno la Mwenyezi Mungu liwe juu na maneno ya wapinzani wake makafiri yawe chini, huyo ndo anahesabika yuko katika dini ya Mwenyezi Mungu. Lakini anaopigana kwa kujionyesha ujuzi wake, anayepigana kwa kujilinda nafsi yake, anayepigana kutetea mji wake, dhamira yake ikawa si heshima ya Mwenyezi Mungu, huyu anakuwa hayuko katika dini ya Mwenyezi Mungu. Haitwi kwamba kafa shahidi, lakini lengo kuu apigane chini ya msingi wa shahada zake mbili: hapana anayepasa kuabudiwa kwa haki ila Allah na Muhammadi ni mtume wake. Kwa hiyo mambo yote anayoyapigania dhamira yake iwe chini ya mwemvuli wa tamko hilo, mkataba huo. Kwa hiyo jihadi wanawachuoni wameigawa katika sehemu tano. Wakasema kuna jihadu al-lisani, jihadi ya ulimi, wa jihadu taalimi, na jihadi ya elimu, wa jihadu liyadi wa nafsi, na kuna jihadi ya nguvu na nafsi ya mtu, wa jihadu siasi, na kuna jihadi ya kisiasa, Waljihadu lmali, na jihadi ya mali. Yote ni masala muhimu na yanahitajika, lakini yote hayawezi nusu yakafanya kazi bila ya mengine kuwepo. Kwa hiyo mustawa wa jamii ya Kiislamu hauwezi kufikia kilele chake mpaka mambo haya yote yawe na hadhi katika jamii ya Waislamu. Jihadu lisani, jihadi ya ulimi, ni jihadi kama ile iliyoanza mwanzo wa Uislamu. Mtume alianza na Uislamu peke yake baada ya yeye kupewa utume, amri ya kufikisha ujumbe wa Mungu kwa watu. Hana jeshi, hana watu wanaomuunga mkono, hana mtu ambaye anaweza akasikiliza kwake neno na akalifanyia kazi. Peke yake kapewa agizo kwamba wewe kuanzia leo ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo alipoambiwa simama uonye watu, akaanza kampeni ya mtu kwa mtu. Kwa hiyo hiyo ndo jihadi ya kwanza kabisa katika vitu vilivyoijenga na kuisambaza dini hii. Mtume alianza kampeni ya mtu kwa mtu, anamfikiri mtu katika akili yake, fulani nahisi kwa uhusiano tulionao mie na yeye, nikimpa ujumbe huu hata kama atanikatalia basi hawezi kunifanyia jeuri, atanikatalia kiungwana, na kama atanikubalia basi ndivyo ninavyotaka. Kwa hiyo alikuwa anawafata watu kwa kuwatambua, na akaenda akawapa ujumbe wake, akawasomesha lile alilokusudia. Na wale ambao walimkubali mtume kwa mara ya kwanza, walipotaka na wao wapewe majukumu, majukumu yao yalikuwa ndio hayo hayo, na wao wawatafute watu wanaowaweza wawahubirie habari hii, na kama watakubali basi itakuwa kheri. Kwa hiyo ilipotendeka jihadi ya namna hii ya kampeni ya mtu kwa mtu kwa kutumia maongezi, wakapatikana watu walioamini na wakapatikana watu waliokufuru. Lakini kadiri ilivyoendelea kampeni hii ndivyo ilivyoanza kuwagawa watu. Waliokubali walijisikia kama ndugu, wakawa wako upande mmoja, wakaunda umoja wao, wakafahamiana dira yao na yale majukumu wanayopangiana, wakafuatilia utekelezaji wake. Na waliokataa wakaunda na wao umoja wao. Kwa hiyo kukawa kuna kwenda kampeni za chini kwa chini, waliokubali wana kampeni zao na waliokataa wana kampeni zao. Anahubiriwa mtu kwamba Mungu ni mmoja na hawa waungu wa masanamu hawafai, basi kama kakubali anakuwa kajiunga na hawa watu wenye kuhubiri mila hiyo, na kama kakataa hutafuta wenziwe akawaambia, jamani, mnajua lililoingia mjini? Hatujui. Pana bwana hapa mmoja sasa anaona kapewa kichwa sana kule kuthaminiwa, keshadai mambo makubwa, sasa anadai utume. Muhammad anadai yeye ni mtume wa Mungu, na tena katika kampeni zake anafelisha dini ya wazee wetu, anawakataa waungu ambao walikuwa wakaabudia wazee wetu. Kwa hiyo watu waliopinga wakawa na wao wana mtandao wao, na waliokubaliana na ujumbe huu wakawa wana umoja wao. Kwa hiyo hii ni hatua muhimu sana katika jihadi ya kampeni ya mtu kwa mtu. Kila mmoja amhubirie mwenziwe, amlinganie mwenziwe kumleta katika kile kiwango cha imani kinachotakiwa, na amhamasishe kuwa ni mtekelezaji wa majukumu atakapokubaliana na itikadi hii kwamba kuna majukumu ya lazima, faradhi tulizofaradhishiwa zinahitaji utekelezwaji. Kwa hiyo sisi tunafaa au tunapaswa kutekeleza. Halafu jambo jingine muhimu katika jihadi, aljihadu taalimi, ni jihadi ya elimu, kwamba watu wanazaliwa wajinga, hawaelewi chochote, lakini wakija duniani pana masomo mengi, taaluma nyingi zinasomeshwa na watu hupiga hatua wakawa na viwango vya juu vya taaluma, lakini kuna taaluma yenye maslahi na kuna taaluma isiyo na maslahi. Ndio maana Mtume mwenyewe alikuwa anaomba, Allahumma rzuqni ilman nafi'a, Mwenyezi Mungu niruzuku elimu yenye manufaa, au Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a, Mola wangu ninakuomba elimu yenye manufaa, kwa sababu watu wako wana digrii nyingi tu, wana majina ya kutukuka sana katika dunia hii, lakini hawana maana pesa mbili kwa Mwenyezi Mungu. Ni makafiri, si wastaarabu, si waadilifu, wanakufuru Mungu aliyewaumba pamoja na wingi wa elimu walionayo, pamoja na kujua maarifa mengi katika siri za kimaumbile, lakini bado hawamjui muumbaji. Kwa hiyo jihadi ya elimu ni muhimu sana nayo, na hii inataalaki na suala zima la kuandaa utaratibu wa kuwafanya wale watu ambao wamepigana kampeni ya kuhubiri hii itikadi ya tauhidi, lazima wawe na mtiririko, mpangilio wa kusomeshana taaluma zinazohitajika kwa kuimarisha itikadi yao. Hiyo ni sehemu nyingine ya jihadi ambayo pia Uislamu umeishughulikia. Wakati ukiruhusu, tutatoa na mifano ya taaluma, jihadi ya taaluma. Halafu kuna jihadi inayoitwa jihadul yadi wan nafsi. Hii sasa ndo jihadi ngumu ya roho kwa roho, maana kuna mazingira mengine wanapoonekana Waislamu wamejiimarisha, wanaabudu vizuri na kampeni yao inashawishi watu wengine, basi maadui wanakuwa wakatumia gharama yoyote inayowezekana, kama kuua, hujuma mbalimbali, kuwaadhibu watu mpaka wakapoteza maisha au wakawa na vilema vya maisha au wakaharibikiwa na mali zao, kama ile itikadi au sera iliyokuwa inatumika Maka wakati wa mwanzo kabla ya hijra. Anayejulikana tu kaslimu basi anaadhibiwa adhabu mbaya mbaya, ili watu wengine watakapoona kumbe ukislimu utapata mateso wakome kuifuata dini hii. Kwa hiyo kafiri haangalii ukuruba wake na mtu, kama huyu ni ndugu yangu, jamaa yangu. Yeye anaangalia huyu ni hasimu yangu kwa sababu ya tofauti ya itikadi tulionayo. Kwa hiyo haoni kimeme kumfanyia lolote. Sasa ikiwa na Waislamu na wao hawakuchangamka wakajibu mashambulizi kwa kufanya lolote ili wakapata kulinda heshima yao, maafa yanazaliwa kila siku. Na kafiri atakapoona kwa mbinu hii ya kwanza sikufanikiwa, hubuni nyingine kubwa zaidi, mradi yeye lengo lake ni kufanikiwa. Haoni shida kuua wala kufanya hujuma zinazoathiri jamii. Kwa hiyo jihadi hii nayo inaruhusiwa pale itakapotokezea haja, kama ambavyo tumesoma katika aya zilizotangulia. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, jahidu alladhina, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, qatilu alladhina yuqatilunakum, piganeni na wale ambao wanapigana na nyinyi. Yani imekuja sharti ya tangazo hili la vita kwamba watakapokuwa waumini wameanzwa vita, kwa hiyo na wao wapigane kwa kujilinda. Lakini katika mazingira ya kawaida, wala Uislamu haupendi hivi vita au vitendo vya watu kupoteza maisha ya watu wengine. Kwa hiyo jihadi ya nafsi na jihadi ya kutumia nguvu kwa silaha ina masharti kwamba endapo Waislamu wataona bila ya jihadi hii usalama wetu utakuwa mdogo, basi wao watatumia silaha pia kuhakikisha wanalinda usalama wao na watu wao. Halafu kuna jihadu siasi. Hii inatisha, ukiitamka watu wenye madaraka huona kama ndo unataka kuwapokonya madaraka yao, lakini wala si lazima uwapokonye madaraka yao. Na ili kuthibitisha kwamba si lazima waliopo madarakani kupokonywa madaraka yao, mifano ni mitume wa Mwenyezi Mungu. Wamepewa utume na wamekuja wamechukua dhamana zao za utume, hali ya kuwa nchini mwao muna watu wana madaraka yao, lakini wameambiwa wawalinganie hao waliopo madarakani. Kwa mfano, wa hal ataka hadithu Musa idh nadahu rabbuhu, hal ataka hadithu Musa, imekujia hadithi ya Musa, idh nadahu rabbuhu, pale aliposemezwa Musa na Mola wake, bilwadi almuqaddasi Tuwa, kwenye bonde takatifu la Tuwa. Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, idhhab ila firauna innahu tagha, nenda kwa Firauni, kwa hakika Firauni kachupa mipaka. Maana yake Mwenyezi Mungu hakutaka kuufuta ufalme wa Firauni, kataka arekebishe tabia yake. Huyo Firauni ahubiriwe kwamba kwa kweli kachupa mipaka. Sasa Firauni yule lau kama pamoja na ufalme wake angekubali kuukiri ufalme wa Mwenyezi Mungu akarekebisha tabia yake, basi angelibakia kuwa mfalme na Musa angelibakia kuwa nabii tu. Wala hakulazimika Musa kwamba lazima Firauni aondoke madarakani Musa achukue nafasi ya Firauni. La, angelislim basi yeye angelibaki na ufalme wake na Musa angebaki na wadhifa wake kama nabii. Kwa hiyo Uislamu hauna sharti ya kwamba lazima ukae madarakani, lakini una wajibu Uislamu kuwafahamisha walioko madarakani wamuheshimu Mwenyezi Mungu na mambo yao ya uendeshaji na uongozi wao yaende kama anavyotaka Mwenyezi Mungu. Ndio maana mitume wote walikuja kuwahubiria waheshimiwa wao, na jawabu zikaja katika Qur'ani ziliponukuu historia za mitume mbalimbali. Qala almalau alladhina kafaru min qaumihi Qala almalau alladhina kafaru min qaumihi, yani mtume huyu alipowahubiria watu, waheshimiwa waliokufuru katika watu wake walijibu hivi. Almalau maana yake ni waheshimiwa, watawala. Kwa hiyo waheshimiwa ndio walioanza kuwa wakorofi, wakabisha kila walilopewa na mitume, wakamkana Mwenyezi Mungu kwa kila alilolitolea habari. Lakini hawakuambiwa waondoke madarakani kwao, ila waliambiwa hapo madarakani kwao wajue wamewekwa, yupo mwenye madaraka zaidi kuliko wao. Kwa hiyo jihadu siasi ni jihadi ambayo siasa ni ule mfumo wa uendeshaji, usimamiaji wa madaraka au utawala. Kama vile kwa mfano mtume alivyosema, kanat banu israila tasusuhumul anbiya. Banu Israil kwa muda mrefu walikuwa wanaongozwa kisiasa na manabii wao. Kwa hiyo mambo yao ya uchumi yanakwenda kwa kanuni za dini, mambo yao ya kijeshi yanafuata utaratibu wa dini, mambo yao ya kiutawala yanafuata utaratibu wa dini, mambo yao ya ustawi wa jamii yanafuata utaratibu wa dini, mambo yao ya kiuchumi na kila kitu. Mradi hii ndo siasa. Siasa inashtamili uongozi wa jamii fulani ambayo mambo yao yote yanayohitaji kwa ustawi wa jamii ile yaende kwa utaratibu maalum. Hiyo ndo siasa. Kwa hiyo na dini nayo ni siasa, na haya mambo yote ambayo wanasiasa wanayashughulikia kwenye dini yana mitazamo yake. Sasa ikiwa wao wameikataa ya dini wakaendesha siasa zao kinyume na dini, moja kwa moja wanakuwa wameikufuru dini, wamemkataa Mwenyezi Mungu muumbaji. Kwa hiyo hata wao kwa ujumbe huu walipaswa mambo yao yote wanayoyaendesha ya kisiasa, ya kiutawala, ya kijamii, ya kiuchumi, ya kijeshi, ya kimahakama yaende kwa mujibu wa kanuni au sharia za dini yao, kama kweli ni wanadini, kama kweli wana imani. Kwa hiyo kanat bani Israil, walikuwa Banu Israil kwa muda mrefu tasusuhumul anbiya, wanaongozwa kisiasa na manabii wao. Kullama halaka nabiyun, kila akifa mtume mmoja, khalafa ba'dahu nabiyya, alikuwa akachukua nafasi yake baada ya yule wa kwanza nabii mwingine. Mradi tu hawakuachwa hivi hivi, ila walikuwa uongozi wa Banu Israil unaendeshwa kidini na manabii ndio waliokuwa viongozi wa mataifa ya Israeli. Lakini kwa sababu ya ukorofi wao, hadhi ile Mwenyezi Mungu ndo akaiondosha, baadaye akaiweka katika taifa jingine kwa sababu ya ukorofi wao. Hadhi ya utume akaiondosha kwa taifa la Israel na akaipeleka katika taifa la Kiarabu. Kwa hiyo taifa la Israel kuanzia Yakubu mwenyewe, Ishaka na waliozalikana na kizazi hicho mpaka kufikia Isa alayhi salam, hapo pana manabii wengi na wote walikuja kwa taifa la Israel, wengi, na wote walikuwa wakaongoza taifa lao kwa misingi ya dini kama anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hii ni jihadi maalum ambayo mtume alikuja kuimarisha jihadi hii ya siasa baada ya hijra. Alipohama Maka, Maka alikuwa hana uwezo wa kuunda jeshi, wala alikuwa hana uwezo wa kufanya mpango wa uchumi, wala alikuwa hana uwezo wa kuwaongoza watu kijamii, kwa sababu kule kulikuwa kuna utawala mwingine na yeye alikuwa hana wafuasi wenye uwezo wa kuyafanya yote hayo. Lakini baada ya hijra Madina, kule alipata watu wengi, manake alipata watu waliomunga mkono, tena wako nchini kwao, akapata watu wataalamu wa fani mbalimbali. Kwa hiyo kila lililohitajika katika jamii ya Waislamu lilikuwa linashughulikiwa kwa mujibu wa maagizo ya dini. Kwa hiyo Maka mtume ndo alipoweza kuunda jeshi, Maka mtume ndo alipoanza mahakama, akaletewa sharia, akawa anahukumu. Subhanallah, nimekosea. Madina. Maka hakuweza kufanya hivyo, lakini Madina mtume ndo alikounda jeshi, Madina ndiko alikounda mahakama, Madina ndiko alikounda utaratibu wa uchumi, na akawa anatathmini mapato na matumizi ya watu, kujua wanaostahiki kutoa zaka au jizia na wale wanaostahiki kupewa zaka na mambo mengineyo mengi. Kwa hiyo pia mtume aliendesha jamii ya Waislamu Madina kisiasa kwa sababu hiyo. Kwa hiyo kuna jihadu siasi, nayo ni muhimu sana, kwa sababu panapoishi Waislamu, jamii yao ikawa ni ya Waislamu, wana lazima watekeleze sharia walizopewa, wana ulazima wa kutekeleza taratibu za huduma za kijamii kwa mujibu wa dini yao, wana ulazima wa kufanya masala mengineyo ya kijeshi kwa mujibu wa dini yao. Kama watakuwa hawana uhuru wa kufanya hivyo, Mambo kama haya yatakuwa hayatekelezeki. Kwa hiyo jihadi ni mbinu au jitihada ya kwamba jamii husika ifanye jitihada yoyote inayowezekana ili huko ndiwe iwe lengo lao, wafikie pahala, wajitawale, wayatekeleze maagizo yote ya Mwenyezi Mungu, wazitumie sharia zake, na kila ambalo waliwajibishiwa litendeke bila ya bughudha. Halafu jihadi ya mwisho ya tano ni jihadu almali, jihadi ya mali, ya kwamba watu lazima wawe na utaratibu au mpango mzuri wa suala zima la uchumi. Mapato na matumizi ya watu yafuate mfumo wa dini yao. Kwa hiyo watu wahakikishe njia zote za uchumi katika jamii yao ni za halali, zinazokubalika na ile jamii husika, na halafu mapato yao na matumizi yaende kwa mujibu wa utaratibu uliowekwa. Wataweza kwa namna hiyo kupima viwango vya uchumi wa watu wenye kupata mali nyingi, matajiri, na pia kutathmini kodi wanayostahiki kutoa, ambayo kwa Kiislamu si kodi, ni zaka kwenye mali zao. Na pia panaweza pakatathminiwa kwa mahesabu sahihi wepi wanaostahiki kupewa zaka hiyo na kiasi gani wanaweza wakapewa. Haya yote hayawezi kutendeka endapo hayo ya kwanza hayakutangulia kupatikana. Kwa hiyo kwa mfano wa jihadi ya taaluma, jihadi ya kielimu, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema hivi, maana hapa tumelazimishwa twaa kwa Mtume. Aya tunayosoma inasema taatun wa qaulun ma'rufun, utiifu na maneno mazuri ndiyo bora zaidi kwao. Kwa hiyo kwanza wakiagizwa jambo waumini watekeleze, na kama wanasema chochote cha kusemea basi waseme maneno mazuri yenye kukubalika, isiwe kulani na kulaumu au kukosoa mipango aliyoipanga Mwenyezi Mungu. Rawa Tabarani, amepokea Tabarani fil Kabiri, katika kitabu kinachoitwa Al-Kabir, an Bakir ibn Ma'ruf. Maelezo hayo yaliyopokelewa na Tabarani yanatokana na Bakir ibn Ma'ruf, na Bakir ibn Ma'ruf naye kayapokea maneno haya an Iklima, kayapokea kutokana na Iklima ambaye ni sahaba, na Iklima naye kayapata maneno haya an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam. Yani ni hadithi. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, ma balu aqwam, wana nini watu? Watu hawa wamesibiwa na nini? La yufaqihuna jiranahum, hawawapi elimu ya dini jirani zao. Maana fiqhi ni elimu ya kutambua sheria za dini na hukumu zake na mpango mzima wa kuzitekeleza. Ma balu aqwam, wamesibiwa na nini watu? La yufaqihuna jiranahum, mpaka hawawapi elimu ya dini jirani zao ambao hawana elimu hiyo. Wala yuallimunahum, wala hawawafundishi taaluma zinazohitajiwa na jamii yao, wakati watu wanaishi katika idhilali, wako katika kiwango duni cha maisha, wanahitaji elimu. Wala yaidhunahum, na wana nini hawa watu mpaka wakawa wamekaa tu hawawawaidhi jirani zao, yani hawawapi mawaidha jirani zao. Wala yaamurunahum wala yanhaunahum, wala hawawaamrishi mema wala hawawakatazi mabaya. Yani Mtume wa Mwenyezi Mungu anawalaumu watu walio na elimu, wanaoitambua dini, halafu wao wenyewe wakakaa na ustaarabu wao wa elimu na dini, wakati jirani zao hawana dini wala hawana elimu, na wao wanawacheka tu kwa sababu ya upumbavu wao na kukosea kwao. Hawawapi elimu ya dini wala hawawapi elimu ya dunia wala hawawaamrishi mema wala hawawakatazi mabaya wala hawawapi mawaidha kutokana na kasoro zao za kiutendaji. Hawa Mtume alikuwa anawazungumza kwa njia ya kuwalaumu watu ambao wana neema lakini jirani zao neema hizo hawana. Wao wakajifaharisha kwa neema waliopewa na wakawa wanawacheka na kuwadharau wengine kwa kukosa neema hizo. Akaendelea Mtume kusema, wama balu aqwamun, na pana habari gani kwa watu fulani wamesibiwa na nini na hawa watu wengine nao? La yataallamuna min jiranihim, wamekaa tu na ujinga wao, hawataki kwenda kusoma kutokana na jirani zao ambao wana elimu. Wala yatafaqahuna, Wala hawataki kufundishwa dini yao wakati wao dini hawaielewi. Jirani zao wana ufahamu mzuri wa dini, wao hawaielewi dini na hawataki kwenda kufundishwa dini. Wala yataidhuna, wala hawataki kuwaidhiwa. Wao wapo hawana ufanisi kwenye matendo yao mbalimbali, na mawaidha hawataki, hawayafuati kule yanakoweza kupatikana. Hapa Mtume wa Mwenyezi Mungu alikuwa analaumu watu wa aina mbili: watu walio na neema ya elimu na dini wanaifahamu vizuri, lakini wamekaa kwao na dini yao na elimu yao. Wenzao jirani zao ni watu wakosefu wa dini na wakosefu wa elimu, wao wakawa hawajali ukosefu wa jirani zao. Halafu akawageukia mtume huyo huyo, kwa sababu mtume ni mwalimu, hapa alikuwa anasomesha watu. Akawageukia na wale watu wajinga nao wasiojua dini wala elimu ya dunia pia hawana, hali zao ni duni, ni mbaya, hawana ufanisi katika utendaji wa mambo yao mbalimbali, lakini wamekaa na ujinga wao, wanachekwa na wao wameridhika, wamekubali kuchekwa. Hawana ufanisi na hawaendi kutafuta ufanisi, hawajui dini, hawaendi kusoma dini, wanaharibu ibada na hawaendi kutaka mawaidha kwa watu wanaojua. Wapo tu na wao pia mtume akawalaumu. Alipokwisha kuwalaumu wanaojua na wasiojua, mtume akasema katika hii ni cha mada yake, wallahi ninaapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, la ya'lamanna qaumun jiranahum, wanalazimika watu kuwafundisha jirani zao. Wallahi kaapa kwa jina la Mwenyezi Mungu. Halafu na hiyo statement aliyoitoa kaitoa na kaianza na lamul qasam, la yuallimanna qaumun jiranahum, la yuallimanna qaumun jiranahum, yani wanalazimika, wallahi wana ulazima watu wa kuwaelimisha jirani zao. Kama wewe unayo elimu, jirani zako hawana, wewe una ulazima wa kuwapa wale kitu hicho. Huna wewe sababu za kukaa ukawacheka tu na kuwalaumu, wakati wale hawajui na wewe unaijua, ndo huko unawacheka tu basi na kuwalaumu kwa kuharibu wanakoharibu. Wayufaqihunahum, na wanalazimika watu kuwatambulisha jirani zao dini yao, wakati wao wanaifahamu dini, jirani zao hawaifahamu dini. Wao wanalazimika wawafahamishe jirani zao dini. Wayaidhunahum, na wanalazimika wawaidhi jirani zao, wawape mawaidha, wawahamasishe mpaka na wao wapende kutafuta yale yanayowalazimu, wawe na kiwango kizuri walichokifikia hawa jirani zao. Wayamurunahum wayanhaunahum, na pia wanalazimika wawaamrishe mema na wanalazimika wawakataze mabaya. Kwa hiyo jamii ya watu ambao wana kiwango kizuri cha elimu, wana ufahamu mkubwa wa dini yao, mambo yao wanatenda kwa ufanisi, bado wasitosheke na wao kutenda vizuri na kujua sana. Wana jukumu la kuhakikisha neema walionayo wanaisogeza mbele na wenzao wawape, wasiifanyie ubakhili. Hatakiwi mtu kuwa na neema halafu akaifanyia ubakhili. Anayo mali akajifaharisha kwa mali yake, lakini akawa anawacheka na kuwadharau watu masikini kwa ufukara walionao, bila yeye kuchangia chochote kuhakikisha na wale wenzake wanakomboka kutokana na umasikini walionao. Huyo anadhima kwa Mwenyezi Mungu. Au ana cheo, anaona yeye ni fahari kule kuitwa mheshimiwa, na kumbe yeye kwa dhamana yake ya uongozi analazimika awaongoze wengine, maana yeye ndo kiongozi. Sasa ndo awaongoze sasa wale watu wengine, lakini anawaongoza wapi? Awaelekeze kunakotakiwa kwa Mungu. Sasa wewe unajua dini, unatenda ibada zako vizuri, basi wewe usitosheke tu na kutenda kwako vizuri na kujua kwako sana. Lazima uwe na huruma na uwasikitikie wenzako ambao hawana. Uhakikishe wewe una deni na huwezi kupata salama mpaka utoe jukumu hili kwa kuwapa na wale kitu wanachostahiki. Wewe unacho, wao hawana. Na vile vile masala mengineyo yote, uongozi, elimu, mali, neema zote alizompa Mwenyezi Mungu mtu wa kiumbe wake, basi hakikishe atakuja kuulizwa kuhusu neema hizo. Kwa hiyo Mtume kawalaumu watu ambao wana elimu ya dini, wana elimu ya dunia, wana ufanisi kwenye mambo yao, maisha yao mazuri, lakini jirani zao hawana vitu kama hivi, na wao wamebakia kwao tu, wanawacheka, wanawalaani, wanawalaumu bila ya kuchukua hatua yoyote au jitihada yoyote iliyo ndani ya uwezo wao kuhakikisha wanawasaidia na hawa wenzao. Ndio maana akasema hivyo, La yuallimanna qaumun jiranahum, watu wanalazimika kuwaelimisha jirani zao, wayufaqihunahum, na watambulishe elimu ya dini yao, wayaidhunahum, na wawape mawaidha ili wawe na ufanisi katika utendaji wa matendo yao, wayamurunahum, na wawaamrishe mambo mema wanayoyajua wakayadharau au wasioyajua, wayanhaunahum, na wawakataze mambo mabaya yale wanayoyatenda kwa kujua na wanayoyatenda bila kujua, wawakataze. Na alafu akageuka pia Mtume upande wa pili kwa wale watu wajinga sasa, akasema wala yataallamunna qaumun, na wanalazimika watu wasiojua kusoma. Hawa watu wasiojua basi wasiridhike tu na kwamba sisi hatujui, wasiridhike tu na kwamba sisi watu duni, wakatosheka na uduni wao kila siku, hawapendi mabadiliko au maendeleo. Mtume akawahamasisha na wao kwa kuambia wala yataallamunna qaumun, wanalazimika kusoma watu, min jiranihim, kutoka kwa jirani zao. Jirani zenu wana neema ya elimu, nyewe wajinga hamwendi kusoma. Jirani zenu wamestawisha uchumi, wana kiwango kizuri cha uchumi, maisha yao mazuri, hamwendi kwao kutaka maarifa ya kuboresha na nyinyi uchumi wenu. Yani watu waliokuwa na upungufu wakasome kwa wenzao. Wayatafakahuna, na wanalazimika watu wajinga kwenda kuitambua dini yao kwa watu wanaoijua dini. Wayataidhuna, na wanalazimika kwenda kutafuta mawaidha. Kama hao watu wa kuwaidhi hawajaja, nyinyi mtoke mkawatafute, nyinyi ndo wahitaji. Au akatia neno au Mtume, kama hayakutendeka yote mawili, wenye neema hawajakubali kuitoa kuwapa wanaostahiki, wanaohitaji, na wale wahitaji wakaona uvivu au wakaona si haki kwao kutoka kwenda kutafuta, wakajikalia hivyo hivyo na ujinga wao na uharibifu wao na ukorofi na mabaya ya tabia, wakakaa hivyo hivyo. Kama hawakufanya hivyo, la aajalannahumul uqubata, Mwenyezi Mungu atawaharakizia mateso au adhabu ya hapa hapa duniani. Mji mmoja una watu wastaarabu, wanajua dini, wanafanya ibada, kila kitu chao safi. Jirani zao mji mwingine ni watu wajinga, hawajui dini, mambo yao machafu. Lakini hawa wanaojua wamekaa wanawatizama tu, na wale wajinga wamekaa na ujinga wao hivyo hivyo bila kutaka mabadiliko. Kwa kuzingatia speech hii ya Mtume, wamekusudiwa nani hawa waliopigiwa mifano hii miwili? Hawa wajinga wasiotaka kwenda kusoma au hawa wataalamu wasiotaka kuwasomesha hawa wajinga? Nani hasa waliopigiwa mfano huu hapa? Watu wakaanza kuitathmini hotuba ya Mtume kwa madhumuni ya kutaka kuichukulia hatua. Maana kauli ya Mtume ni amri, na wao wanajua ndio walioamrishwa, waliohutubiwa, lazima wawajibike. Sasa wakawa wanaitathmini hotuba ile, ni nani aliyekusudiwa kwa hotuba hii ya Mtume? Qala al-ash'ariyina, watu wa kabila la Ash'ariyin wakasema. Kabila hili linaitwa al-Ash'ari, kama analotoka yule sahaba Abu Musa al-Ash'ari. Al-Ash'ariyuna wakasema baada ya kuitathmini na kuizingatia hotuba ya Mtume, hum qaumun fuqahaun, hawa waliozungumzwa hapa ni watu wenye elimu nzuri ya dini, watu wenye fikhi, wanatambua hukumu za sheria na mambo yote ya ibada. Kama watu wa Madina kwa mfano wa karibu, ni watu wa Madina mjini, wana kiwango kizuri cha elimu ya dini, wamesoma kwa kiasi, wana ufanisi kwenye matendo yao, mambo yao kwa kiasi yanafuata utaratibu waliotaka Mungu, maana ndo mtume wanaye hapa. Walahum jiranun, watu hawa wa Madina kwa mfano huu wamepigiwa mfano kwamba wao ndo wataalamu, lakini wana jirani zao hawa watu wa Madina. Jufatun, ni watu wabaya wa tabia, hawana dini, hawana ustaarabu. Min ahli almiyahi, katika watu wa kuvuka maji. Yani ukitoka hapo ukivuka mpaka wa Madina ukienda mbele unawakuta watu wengine uvuke bahari kama sehemu za Yemen huko na sehemu nyinginezo. Hao watu wako katika ujinga uliotopea huko, ingawaje habari za dini zimefika na wengine imepokelewa kwamba wamesilimu huko huko, lakini ndo wamesilimu tu kama wale Waislamu wanaotoka mabara huko, akaambiwa kasilimishwa tu, lakini hata kutamka hiyo shahada hajui, na baada ya kusilimishwa kaachwa hivyo hivyo. Kama anakula nguruwe wake anakula, ana zinaa yake anazini, kuswali hajui, kufunga hajui, lakini Muislamu kesha silimu, na aliyemsilimisha katosheka na kuwa kamsilimisha tu basi.
Hao ndo wanaozungumzwa, watu waliokuwa na ustaarabu, lakini jirani zao huko pembeni ni watu ambao wakorofi, tabia zao chafu, dini hawaielewi, matendo yao hayaridhishi. Wal arabu, na wengine ni watu wa mashambani, ahlul miyahi, watu walio mbali, uvuke bahari wengine, na wengine al arabu, mabedui tu wa majangwani, hawana ustaarabu wa mjini. Fabalagha dhalika al-ash'ariyin, habari hizi zikawafikia hao al-ash'ariyin wenyewe wa kabila la al-ash'ariyin, kwamba wao ndo wameambiwa ustaarabu wa dini kabisa bado hawajauelewa, utendaji na ufanisi katika ibada bado hawajawa nao, lakini jirani zao mjini Madina wao wana kiwango kizuri cha ufahamu wa dini na mambo yao wanayafanya kwa ufanisi. Inajadiliwa hutuba ya Mtume fupi tu, ukiiona ndio hiyo hiyo hutuba yenyewe. Maana Mtume alikuwa ana tabia au ana taaluma inaitwa jawami al-kalim, anaongea maneno kidogo lakini ana maana, mtayachambua kwa siku chungu nzima hayajamalizika maana yake. Maneno madogo tu. Mabalu aqwamin, wana nini watu wamekaa tu, la yufaqihuna jiranahum, hawawasomeshi dini jirani zao, wala yuallimunahum, wala hawawapi taaluma wanaohitajia kwa maisha yao, wala yaidhunahum, wala hawawapi mawaidha jirani zao, wala yaamurunahum wala yanhaunahum, wala hawawaamrishi mema wala hawawakatazi mabaya. Kama kiongozi Mtume kasimama anagomba watu wenye tabia kama hiyo, wenyewe wapo wanajijua, elimu wanayo, wana ufanisi, wana kila kitu, lakini jirani zao wapo wanahitajia kila kitu na hawajawapa huduma hiyo. Na halafu akawageukia na wale nao ambao wana haki zao zimedhibitiwa huku, kwa nini hawaji kuzidai? Akawagomba vile vile, akasema wama balu aqwamin, na wana nini watu hawa wengine, la yataallamuna min jiranihim, kwa nini hawendi kusoma kwa jirani zao? Basi wamekaa tu na ujinga. Wala yatafaqahuna, wala kwa nini hawataki kusoma dini yao? Wamekaa dini hawaielewi na wamekaa hivyo hivyo tu. Wala yataidhuna, wala hawataki kwenda kuchukua mawaidha kwa watu wanaojua. Kwa hiyo Mtume ikawa kama kiongozi kawagomba wote wote, wanaojua wakabania elimu na wajinga ambao hawataki kwenda kuitafuta elimu, wote kisha wagomba. Ndio maana hutuba ikawa iko hot, watu wakawa wanaijadili, nani anayehusika hapa, aliyegombwa hasa nani? Wenyewe tena wakapata maarifa, wakasema wamekusudiwa watu wanaojua na wasiojua, haswa haswa labda kwa hapa, kwa mfano wa karibu ni Madina na hawa al-Ashariyin, na watu wengine ukivuka maji huko ndo wajinga kabisa, na watu wa mashamba huko mabedui ndo wapotofu kabisa. Kwa hiyo labda hotuba ya Mtume imelenga hivyo. Sasa al-Ashariyuna waliposikia habari hii, wao wenyewe wakaichukua kwa uzito unaostahiki na wakalazimika kuifanyia kazi. Al-Ashariyun wanao jirani zao, lahum jiranun, wanao jirani zao al-Ashariyun, jufatun, ni wakorofi wa tabia, tabia zao chafu hazikubaliki katika dini. Min ahli almiyahi, katika watu ambao shoti uvuke maji, wal arabi, na wengine mabadui wako majangwani. Fabalagha dhalika al-ashariyun, kauli hii waliokuwa wanaijadili watu pale kwa Mtume ikafika mpaka huko kwenye kitongoji cha hao watu wahusika waliotajwa al-ashariyun. Faatau Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama, wale watu wakapanga mashauri, wakateua timu, ujumbe maalum ukaja kwa Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam. Waqalu, na wakasema, ya Rasulallahi, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, dhakarta qauman bikhairin, umewataja watu wengine kwa kheri, umewazungumza kwa sifa nzuri, halafu wadhakartana, na ukatutaja sisi al-ashariyun bisharrin, kwa shari, yani kwa ila, sifa mbaya zisizopendeza. Lakini sisi kwa kiasi tumeona hapa lazima tuna kazi ya kufanya, tuna wajibu wa kuutekeleza. Fama baluna, sisi tufanyeje? Kama ujinga kweli tunao, kama kutokuifahamu vyema dini kweli watu wetu hawaielewi dini. Wanaoifahamu dini katika watu wetu ni wachache tu walioko huku mjini, maana watu wako wametoka huko sehemu mbalimbali wakahamia mjini Madina, wakaipenda dini ya Kiislamu, lakini walipokwisha kuielewa wao wenyewe ndo wakaona basi washawajibika wao tu kutekeleza dini, mtu hakumbuki kwao tena, kuna jamaa zake huko kwao walikozaliwa kubaya, au jirani zake vile vile wabaya, hawajafahamu kitu.
Wakaja makusudi wakateua ujumbe kuja kutaka nini wafanye. Fama baluna, sisi habari yetu ikoje Mtume? Umewataja watu wengine kwa kheri na sisi umetutaja kwa shari, tutendeje? Faqala, Mtume akasema katika kuwajibu kauli aliyoisema, hakuongeza kitu, karudia hutuba yake ile ile aliyoitoa bila ya kuongeza neno, akayarudia yale maneno yale aliyoyasema. La yuallimanna qaumun jiranahum, wanalazimika watu kuwasomesha jirani zao. Ndio nilivyosema na ninarudia tena, wanalazimika watu. Yani hayo maneno maadamu anayasema Mtume, Mungu ndo anataka iwe hivyo. Kwa hiyo agizo hili watu walitekeleze. Wanalazimika watu kuwasomesha jirani zao. Wala yuidhannahum, na wanalazimika watu kuwapa jirani zao mawaidha, wasiwaone tu wanakorofisha wakawa wanawacheka. Wala yaamurannahum, na wanalazimika watu kuwaamrisha mema jirani zao. Wala yanhaunahum, na wanalazimika kuwakataza mabaya wanayotenda. Isiwe watu wanatenda mabaya wakatizamwa tu, wanazini kama kuku basi ufukweni, wakatizamwa tu, wanakwenda tu kwenye mikutano yao ovyo ovyo, watizamwe tu, wasiambiwe kwa sababu ndo chama tawala. La, waambiwe jamani, hawa watu wanaharibu, sisi huu sio ustaarabu wetu. Waambiwe wanatutukanisha hivi. Tunafahamiana eh? Kwa mfano, natoa mfano huu, waambiwe hii sio adabu kwetu, wala haya sio maadili yetu. Na kama hawakuambiwa, Mungu akikasirika anakasirikia wote. Kwa hiyo watu wa Madina na jirani zao hawa al-Ashariyin na wengine walio mbali zaidi ya al-Ashariyin wana ukosefu wa taaluma ya dini na matendo wanayoyafanya hayajakubalika bado, hayajafikia kiwango cha ustaarabu. Kwa hiyo walipokuja kuuliza tufanyeje, Mtume akarudia ile ile hotuba yake fupi tu. Watu wenye kujua wanalazimika wawasomeshe wenzao, wawaidhi wenzao, wawaamrishe mema na wawakataze mabaya. Na wale wasiojua wanalazimika wasome kwa jirani zao, wakatafute mawaidha kwa wanaojua, watake waamrishwe mema na wakatazwe mabaya, wasiridhike na uduni wa vitendo vyao na ukhabithi wa tabia zao. Basi akamalizia Mtume walipokwisha kuambiwa kwa maneno hayo ambayo ndio yalikuwa hutuba. Kwa hiyo Mtume walipokuja wale watu ni baada ya muda kidogo, maana hutuba ilitolewa siku nyingine, habari zilipoenea zikafika huko mjini, huko kijijini, watu wakaja, bila shaka ilikuwa ni siku nyingine. Lakini Mtume walipokuja wale watu na hamasa zao kuja kuulizia wafanyeje, akarudia hutuba ile ile. Alijua hawa watu wamekuja kwa sababu ya matokeo ya hutuba, akairudia vile vile. Nimesema watu wanalazimika wawasomeshe jirani zao, wawaamrishe mema na wakataze mabaya. Na hao majirani nao wanalazimika wakasome kwa jirani zao, watake mawaidha kwa wenzao, mambo yao wayaendeshe vizuri, waboreshe viwango vya maisha yao. Lazima waishi maisha ya kistaarabu kama wanavyoishi watu wengine wa mijini, wasikae tu kishamba shamba ikawa ndio hivyo hivyo. Maana hata Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani anasema katika kuwapa kasoro kidogo watu wa shamba kama sisi watu wa Donge, ana mimi natoka Donge. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema al-a'rabu ashaddu kufran wa nifaqa wa ajdaru ala alla ya'lamu hududa ma anzala Allah wa rasul ala rasuli. Watu wa mashamba mashamba wanakuwa wametopea zaidi katika ukafiri na unafiki. Mshamba ukimkuta kafiri anakuwa kafiri zaidi kuliko kafiri wa mjini, na mshamba ukimkuta mnafiki anakuwa mnafiki zaidi kuliko mnafiki wa mjini, kwa sababu mashamba ni sehemu ambako kuko mbali na ustaarabu. Hata mchawi wa mjini na mchawi wa shamba wanakuwa tofauti uchawi wao. Mchawi wa mjini mstaarabu. Hata mpiga bao mtizamiaji wa mjini anaweza akatumia vifaa vya kisasa, lakini mtizamiaji wa shamba ana ubao wake wa muembe na anatumia ule mchanga laini wa pwani, basi akachora. Hana maendeleo maana, lakini watu wa mjini wana ustaarabu. Sasa Mtume alikuwa anawahamasisha watu walio na mambo duni wasiridhishwe na uduni wa mambo yao, lazima wakatafute mabadiliko. Na wale walionacho wasikinai kwa walichonacho wakabania, wanapaswa wawafikishie na wenzao, maana ndo neema. Mwenyezi Mungu anataka watu wajaliane, watizamane, wasaidiane, na ndo dini ilivyoagiza. Kwa hiyo Mtume aliporejea hiyo speech yake ya pande zote mbili, kuzipa majukumu wale watu waliokuwa wanaambiwa, wakarudia tena vile vile.
Kumuuliza Mtume, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, ma baluna, sisi unatupa jukumu gani? Sisi tunapaswa kufanya nini? Faqala, Mtume akarudia maneno yake yale yale, la yuallimanna qaumun jiranahum, watu wanalazimika kuwaelimisha jirani zao, wala yaidhannahum, wanalazimika kuwapa mawaidha, wayamurannahum, wala yaamurannahum, wala yanhaunahum, wanalazimika kuwaamrisha mema na wanalazimika kuwakataza mabaya. Wala yataalamuna, na pia wanalazimika kwenda kusoma, qaumun, watu wengine, min jiranihim, kutoka kwa jirani zao. Wayataidhuna, na waende wakachukue mawaidha kwa jirani zao. Wayatafakahuna, na waende wakasomee taaluma ya dini yao. Au kama hawakufanya hivyo, la aajalannahumul uqubata, yatawajia mateso ya duniani kabla ya kiamani. Mungu atawaadhibu tu, atawaadhibu wote wawili, hawa kwa kufanya ubakhili na hawa kwa kutokwenda kutafuta haki zao. La aajalannahumul uqubata fi dunya, yatawajia mateso ya Mungu hapa hapa duniani kama hawakutekeleza majukumu yao wanayostahili kutekeleza. Faqalu, wakasema wale watu, ya Rasulallahi, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, anaidhu ghairana, unakusudia sisi tutoke tukawaidhi wenzetu wasiokuwa sisi? Tutoke kijijini kwetu tukawaidhi jirani zetu kijiji jirani? Maana kauli imesema hivyo hivyo, la yuallimanna qaumun jiranahum, watu wanapaswa kuwasomesha jirani zao. Hawa wanauliza tena kama hawajafahamu au hawajasikia vyema, ya Rasulallahi, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, anaidhu ghairana, hivi tunalazimika kuwapa mawaidha wenzetu wasiokuwa sisi? Faaada qaulahu, mtume akarejesha maneno yake yale yale kama alivyoanza mwanzo, tangu mwanzo mpaka pale alipofikia. Kama hamkufanya hivyo mutaharakishiwa mateso ya duniani. Faadu, na wale watu wakarejesha vile vile kumuuliza, anaidhu ghairana, una maana tutoke tukawaidhi wenzetu? Na mtume akawarejeshea tena vile vile, ikawa ni kuyarudia tu yale maneno, wao wakasema vile na mtume anasema vile vile. Faqalu, wakasema hawa watu, amhilna sanatan, tunaomba mtume utupe muda wa mwaka mmoja, tusubirie, tustahimilie kwa muda wa mwaka mmoja. Watu wa mjini wanaolazimika kwenda kuwasomesha wenzao na watu wa vijijini wanaolazimika kutafuta elimu na wao wasome, wote wakasema wapewe muda, kwa sababu ni suala halitendeki leo kwa leo, kwamba leo tutatoka tukawaidhi, lazima wasikie mawaidha yetu. Watakuja na mawe wakupigeni mawe, shekhe, mjute kwa nini mlikwenda. Watu wana mila zao bwana, za shamba zile za siku nyingi za wazee wao. Kwa hiyo panahitaji mpango maalum. Famhilna sanatan, tupe muda wa mwaka mmoja ewe mtume wa Mwenyezi Mungu. Faamhalahum sanatan, mtume akawapa muda wa mwaka mmoja. Yani hii ilikuwa ni mission tayari iko katika mpango wa utekelezwaji, lakini wakaomba mwaka mmoja ili waipangie utaratibu namna gani wanaweza wakaitekeleza. Yufaqihunahum, ndani ya mwaka huu wapange mipango ya kuwapa elimu ya dini jirani zao. Wayuallimunahum, na ndani ya mwaka huu wapange mipango ya kuandaa mtaala wa taaluma kuwaelimisha watu yanayohitajika ndani ya jamii yao, ya kiuchumi, ya kiafya, ya kiutamaduni, ya kila kitu, elimu zote watu wasomeshwe. Wayaidhunahum, na waandae mpango wa kuwapa watu mawaidha ili wapate mazingatio, imani yao iongezeke. Thumma qaraa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, halafu akasoma mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam hadhihi alaya, aya hii, lu'ina alladhina kafaru min bani Israila, wamelaaniwa watu waliokufuru katika wana wa Israil, ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryam, kwa lugha ya Daudi na lugha ya Isa mwana wa Maryam. Dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun, ziliwapata laana hizo kwa sababu walikuwa ni watu wa kuasi na walikuwa wanapenda kupindukia mipaka. Kwa leo inshallah tutaishia hapa, tutakuja kuendelea na aya inayofuata kwenye darasa ijayo biidhnillah taala. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim wanajjina minal hammi wal ghammi wal karbil azim ومتعنا بالنظر إلى وجهك الكريم واجعلنا من الذين تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم واختم لنا بالسعادة منك يا أرحم الراحمين. ربنا زدنا علما وحكمة وارزقنا فهما بفضلك يا لطيف وعلمنا ما لا نعلم وفهمنا ما لا نفهم إنك أنت.